Sawa tu. Unajua hii ni home kama ile yetu.
And then you, Junior, how are you? Enda.
Kuja atuchukui uso, usijali.
Leta waya.
This is now for the ladies, huh?
Wasichana.
Na mimi nitembea mnishike. Ndio unashika mpaka ndege mwenye anakimbia.
Si hapa hii size ndio mzuri na watoto. Nipe hiyo.
Kuna tayari nimevuna about 10 sacks. Mukumu Girls, Western.
Kunaye candidate wa kutoka hii?
We have one. Dawa ziko tayari.
Ziko. Ingia.
Upande wa secondary kuna Nyamagwa Girls, Nyamagwa Boys, kuna Marani, St. Monica.
Mwa mkubwa. Ke ndatiekia.
Oyo nomonto obwate chibesa tokomotebia.
Kwani kuna zingine ziko tofauti hapa? Mimi naona ni pumpkin.
Unaona pumpkin? Unaona ukishachukua hiyo matawi, alafu unakatakata hii, sasa ile unapika.
Si mnatoanga wapi firewood? Wapi mama? Wapi mother akuje?
Oyo mpaka tobuna okogora nonye erinde ndetokora bwango, tusikae huko sana bana mpaka tuchoke.
Haya, enda ucheze mpira. Si upige shuti waone.
Sawa. Hiyo ni sawa kabisa.
Za wasichana ni huko chini pia
Wachukue cards mingi.
Tutawaficha na
Hata kulipia shule, we had to changa pesa pia ndio achukuliwe shule. Yako form 1 this year. Na pia kuna mwingine ako form 2 na kuna mwingine mdogo.
This year what do you mean term one was?
Ilala.
Eh? Hakuna wanaume?
Wanaume ni mmoja.
Oh.
But.
Na nini ingine?
Kutengeneza PS na shamba.
Okay, good. So na pia wanapeana social support hapo ndani.
One of the directors pia ni mjuzi wa mambo ya afya. Sasa yeye ndiye anawafuatilia. Reason ambao tulisema wakuwe boarders huku Sababu unajua wakikuwa nyumbani kuna so many challenges, wanafanya kazi pia watasahau kukunywa madawa, wengine maybe hawana chakula mzuri wanakula nyumbani, but hapa watapewa chakula at the same time wakiwa hapa watafuatiliwa, kuna kadi zao kila vile wanakunywa madawa wanafuata na hizo macards, so mtu hawezi ruka. Na pia at the same time unajua hapa ni wengi, si mmoja, so kuna ile stigma, mtu hawezi ogopa eti sitaki kujulikana, siwezi kunywa madawa. So akiona mwingine anakunywa pia kuna ile morale, ile motisha yenye inamfanya mpaka pia akunywe. So tunaomba kama tunaweza pata any well wisher, iwe ni donor, iwe ni either county government, because I believe hii inaweza kuwa the only one in this county maybe, ama national government itusaidie, sababu kuna usaidizi mingi tunahitaji vile umesikia kutoka kisima, mnaona pia hatuna hata stima yenyewe, maji iko mbali, shamba ni kadogo vile mnaona, tunaweza taka kuexpand. So tupate mtu anaweza tushika mkono, anaweza furahi sana.
So tulipokuja Kisii kulikuwa na challenge. Wakati mama anahudumia watu hospitali, alikuta kuna watoto wanakuja kuchukua dawa but hawamezi sababu hawana mtu wa kuwachunga, chakula ikawa ni shida. So tukaamua tuchukue hawa watoto tukae nao kama watoto wetu, tuwapatie chakula, lisho bora na kuwafundisha jinsi ya kumeza dawa. Alafu ile advantage tuko nayo, hata kama kuna yule alikuwa anaogopa kumeza dawa, akiona wenzake wanameza, wanafurahia, wanaona wako sawa. So challenge zingine ambazo tunapitia kama wakati huu wa COVID-19, mtoto anaweza kuwa mgonjwa, upande wa transport ndio tukimbize hospitali inakuanga challenge, because the smallest we have ni 2 years, a girl. So unakuta kuna kuja magonjwa ingine complicated usiku, inabidi tukimbize naye tumpeleke hospitali, na hiyo gharama huwa ni juu yetu. But kuhusu hizi dawa zao za kumeza za HIV, hizo ni free, wanapata free of charge. Kwa room zile wanalala ni watoto wagonjwa, but tuko short ya vitanda na mattresses. So tukipata mtu atusaidie na vitanda na mattresses tutashukuru, ili wawe wakilala kila mtoto moja moja. But for now wanashare wawili, hata wakija wote sometimes wanashare watatu, na ni watoto wagonjwa. Wengine ikifika usiku temperature ina shoot sababu ya complication ya magonjwa mengine. So tukipata mtu wa kutusaidia upande wa beddings na nini tutashukuru. But kwa ajili nafasi yetu ni ndogo, ni wengi ambao wana hizo shida. But tukipata mtu atusaidie jinsi ya kuwalisha na kuwatunza, tunaweza accommodate watoto wengi ili wakaweze kuishi maisha mazuri. Tunawaambianga kuwa positive si mwisho wa maisha, there is life. So watoto wetu wanakaa wakijua there is life, kuwa positive si mwisho wa maisha.
Mi ndio ninashinda na hao watoto. Ninaamka asubuhi, kuna wenye wanatumia dawa, ninawaamsha 6:30 wa kwanza, wengine wanakunywa 7. Kisha ninaenda ninawasha moto, huku ninatumia kuni. Kuni saa zingine inatulemea, lakini tunajaribu. Mwenyewe hapa anajaribu. Nawasha moto na nawapikia kifungua kinywa, kama ni uji siku moja, siku ya pili tunakunywa na chai, alafu tunatengeneza mandazi siku zingine, tunanunua maraboni tunapika, tunaendelea tu hivyo. Shida ya maji, mvua ikinyesha ndio tunakuwa na nafuu kidogo. Saa zingine mvua ikinyesha tunakuanga na shida. Sababu ikinyesha ya upepo, lazima sasa moto itazimika utoke uache kupika, mpaka tena ikiacha kunyesha ndio tena tunaanza kupika. Na watoto wengine hapa ni wanasahau sana, wasipokumbushwa watakaa bila kukunywa dawa, na hiyo ni vibaya. Lazima wakumbushe ndio wameze dawa. Na chakula nao lazima wakule juu hiyo dawa inahitaji chakula mzuri. Sasa kama umeona huko kuna mboga za kienyeji, tunawapikia ndizi pia, uji wanatumia ya wimbi. Sasa saizi wakati wa kwenda mtoni watu wanakuanga ni wengi, hata social distancing inakuwa ni kazi ngumu. Ukifika pale unapata wenye wanataka kuchota. Saa zingine wanasema hao watoto wasitukaribie, au wako na shida zao wasituletee, wasituongezee juu ya hiyo corona yenye imekuja. Sasa tunapata shida mingi sana huko nje.
Hata wakiona mtoto akiongea na wenzao wenye wanasoma na wao, wengine wanachukulia vibaya, hawataki. Tungepata msaada wa kupata maji, angalau kisima ile iko na maji 24, yani 24/7, watoto wasio wanatoka. Wakitoka wanatoka, wakati wa kanisa ndio tunaendanga, tunarudi pamoja. Sasa, lakini tangu corona iingie, tuko hapa ndani. Ndani tu wacheze hapa peke yao, alafu tena hatutoki kwenda pahali popote.
Wakati wazazi wangu walikufa, ulikuwa mwaka wa 2007, 2008. Baada ya hapo, nikalindwa na nyanyangu akanitunza vyema hadi nikafanya mtihani wa darasa la 8 na nikapita. Wakati nilipita, nililemewa pia na karo ya kuendelea na shule kwenda mbele, lakini na mimi nikaona sitaacha, nikaenda kwa mwenye anasimamia kijiji chetu, nikamwambia shida zenye challenge zenye ninapitia, ndio akanisikia, akaniambia enda nyumbani, kesho, kesho utakuja ndio nitakwambia venye nitakuelekeza. Basi na mimi nikamsikiza nikaenda. Kwa kutoka hapo akaniita kesho yake akaniambia kuna marafiki zangu nilipigia simu wakaniambia eti wanaweza kushughulikia ili uweze ukaendelea na maisha yako. Niliposikia hivyo nilisikia vizuri sana, maana hata mimi nilikuwa nataka niendelee na masomo yangu na nijiepushe nami nije kusaidia wengine ambao hawajiwezi kwenda mbele. Ndio nikapata njia nikafika kwa hapa kwa aunti yangu na uncle yangu huku, wakanisaidia, wakanielekeza, wakaniambia mtu ni kukaa shujaa, kuongea maneno, si eti kunyamaza utasaidika, ukiongea ndio utasaidika. Kuanzia hapo akaniambia eti ile shule yenye uliitwa lazima utaenda shule ingine yenye utaweza kuitwa. Nilisikia vizuri sana eti na mimi nitaendelea na maisha yangu, nitamaliza shule. Na pia venye nilikuja huku ndani nilipata pia wengine kuna wenye wako na ma challenges kadhaa kama wa medication, wenye wanaambiwa wakunywe madawa yao, wanakunywa saa exactly, lakini pia tunawaambia wasiogope, ni kujipea moyo, kujitia moyo. Usiwache kunywa madawa yako juu eti sasa kwenu hamna pesa, hamwezi onekana, hautakuwa kitu. Ni kuelimishana, kunywa madawa, utasoma, utakuja kukaa shujaa, utasaidia wengine kwenda mbele. Sasa kuanzia hapo na mimi sasa nikajitia moyo kabisa, nikasema Mungu wangu umenisaidia penye sikuwa hata ninaona eti nitasaidika. Hapo ndipo nianze kujifeel poa, nikasikia maisha yangu yataendelea tena.
My mother died on 2009. My father is a paralyzed man. He can't care of me. When I came here, I was so troubled. I had nobody to take me to school. So I had to look for somebody who can pay my school fees. But Auntie Lynette offered herself to take me to school, and she looked for a way to support me in school. Also, while we are in this family, most of us, we have so many troubles, like going to the river. We have to go fetch water there with many people where we can fight sometimes to get that water. As kama venye hii janga ya corona iko, ni shida kupata hiyo maji kwa sababu tunaogopa tunaweza enda huko ili tupate tena tukuje naye hapa ndani na itatu affect. We could like people wenye wanaji offer tu watuchimbie kisima, watu support in any way so that we can be tukae comfortable hapa ndani, tujifeel like tuko na wazazi, tunaweza saidika ndani ya maisha yetu.